Yo man, maisha kama gwaride man. Ukisikia nyuma geuka man, basi wa kwanza man anakuwaga wa mwisho man, wa mwisho anakuwa wa kwanza man. Usimdharau mtu usiyemjua man, huwezi jua kesho anakuwa nani man. Alafu man, wakati unaogopa kuoa au kuolewa man, kwa sababu hujafanikiwa, naye Mungu anataka uoe kwanza ili wewe ufanikiwe. Akili kichwani mwako man. Mbengo TV man, bad man never lie man.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza tena na Ruta Man. Na kikubwa ambacho kimetufanya tuje kuzungumza naye ni kutokana na tumeiona Kiben Ten imeisha, lakini tunatamani kuzungumza vizuri kabisa na Ruta. Mwisho wa Kiben Ten ni mwanzo upi kwa upande wake, lakini pia kwenye Kiben Ten nafasi gani ambayo imemtengenezea mpaka hivi leo ameipata kwenye maisha yake. Kuna mabadiliko gani ambayo pia Ruta anayo baada ya kuingia kwenye Kiben Ten? Tuko na Ruta Man, mimi hapa naitwa Lane, hii ni Mbengo TV, kanami mwanzo mpaka mwisho. Ruta, mambo vipi?
Fresh man.
Uko poa man?
Yeah man, maisha kama gwaride man.
Ah?
Ukisikia nyuma geuka man, basi wa kwanza anakuwaga wa mwisho man. Yeah man.
Sawa sawa. Bana, tuko na Mr. Man. Yaani ili neno man linakaa sana. Nataka tulizungumzie kwanza ili neno kabla tujaenda mbali. Usemi wako. Haya maneno yako ambayo umeyatoa yako mengi, afu mengi tunaona na trend sana mtandao wa TikTok. Ni maneno ambayo ulipata nafasi kukaa na watu wakakugea, bwana zungumza hivi, ama ilikuwaje?
Ruta man, man ni mbunifu, yani Bonsina Ruta Man ni content creator. So huwa naangalia watu wanataka nini, watu wanahitaji kuburudika, wanahitaji kutoa stress. So kama genius, kama create content creator sijui, so nikabuni hiyo kitu ili watu wapende.
Okay. Kwa haikuwa kutoka kwa mtu kwamba mtu fulani kaja labda siku akwambia oya man, na wewe ukaichukua ukaenda nayo.
Hapana.
Okay.
Yeah, mimi mwenyewe tu nilivyotaka kufanya kitu cha tofauti kwa mwaka 2023 hivyo, sababu unajua mimi nakuaga nakaa break to break, yani kwa mwaka naweza nikakaa mwaka naachia kitu mwaka, yeah.
Kwa maana wewe mwaka.
Yani nawezaga kushika mwaka wote, yani mimi alone.
Okay.
Yeah.
Kwa tusubirie 2024 Ruta Man atakuja na kingine man. Yeah. Sio hiki man.
Yeah, so hiki man, bad man never lie man. 24 man. Nakuja na mshipa man. Wa kubomoa mibandama man ya watu man, yeah man.
Sawa. Tuizungumzie ngoma,
Benten.
tuizungumzie Kiben Ten ambayo sasa hivi imefanya vizuri, lakini pia watu wameipenda. Mwisho wa Kiben Ten ni mwanzo upi kwa Ruta Man?
Mwisho wa Kiben Ten ni mwanzo wangu kwamba mimi na kazi zangu nafanya. Nilikuwa na mgeni wa kijiji kwenye kipindi nafanya Kiben Ten, nikawa naendelea na mgeni wa kijiji, na mwisho wa Kiben Ten na mgeni wa kijiji imeisha. Sasa hivi na series inaitwa Unyago.
Okay.
Unyago ya ndo best series ya sasa hivi ambayo nahisi inakuja kufanya vizuri kuanzia mwaka huu mpaka 2024 ndo inazidi kukimbia, kwa sababu ni series ambayo nimejipanga na ina uhalisia wa maisha ya kiasili kabisa ya Kiafrika.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya watu wametoa comment zao. Tukianza na zile comment za mwanzo kwamba Ruta ameonekana zaidi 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 kwenye Kiben Ten. Kiben Ten imekuja kumleta Ruta Man. Nasema imemleta mbele zaidi tofauti na alivyokuwa mwanzo. Mwanzo alikuwa anajulikana, lakini Kiben Ten imemsogeza mbele zaidi. Watu wamezidi kumcatch up, watu wamezidi kumfahamu. Kwenye hili una lipi la kuzungumza?
Siku zote watu wanapokuzungumzia watu ndo wanaona, kwa sababu mimi nafanya, so watu wanavoniona, wanavoni translate, so wao ndo wanajua. So mimi siwezi kuongea mengi kwa sababu wao wanavoona, na mimi nashukuru msingi tu kazi zangu wanapokea na mimi wananipokea, na washukuru. So kwa ubaya, kama wanaona kitu fulani kimenipeleka ni vizuri, na mimi nataka kuenda zaidi, sio kushuka, nazidi nataka kupanda zaidi. Kama wananipandisha it's better than kushuka.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tukitazama Kiben Ten tangu inaanza imembeba Ruta vizuri sana mpaka Ruta ameenda polisi, amelala ndani kwa sababu ya kumpa mimba mtoto wa bosi, na mwisho wa siku kubeba kesi ya mtoto wa bosi kuwa yeye ndo ameua na nini. Ule kubeba ile character Imemfanya Ruta kuwa mtu wa aina gani sasa hivi? Lakini pia kuwepo kwenye Kiben Ten imemtengeneza Ruta yupi ambaye watu walikuwa hawamfahamu kabisa?
Wengi walinizoea kwenye music, kwenye broadcast, so kwenye acting wachache sana walikuwa wananifuatilia. So watu walivyoona kwenye Ben 10 na wakaanza kufuatilia kazi zangu zingine ambazo hawajawahi kuziona. So pia nashukuru kwa sababu kwa nafasi niliyoipata pale kuifanya. So kwa najua kwa sababu mimi nimesomea sana professional kabisa from Bagamoyo, Tasuba huko. Kwa hiyo naamini by professional nimetendea haki ile series vizuri, so na maana iko vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tukitazama wa mwanzo na wa sasa hivi, tunaweza tukasema kuna tofauti kati. Ni kipi ambacho kimeongezeka kwenye maisha yako baada ya kuwepo kwenye Kiben Ten na mwisho wake huu hapa sasa hivi?
Kilichoongezeka ni kupata influencer wengine wapya, lakini kwa mimi zaidi ni kwamba kupata pia challenge ya ushindani wa watu kikazi na kutofautisha kati ya kazi zangu na za watu hivyo. Watu kuto kujua wapi ni kwangu, wapi ni kwa nani hivyo. So changamoto napata na hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Umezungumzia swala la influencer, naweza nikasema ni kazi zaidi zimeongezeka, lakini pia kuna baadhi ya watu wamekutaka wewe kufanya nao kazi. Ni kazi gani ambazo umezipokea sasa hivi uko nazo mkononi?
Na kazi nyingi nyingi za kwenda nje ya Tanzania, asilimia kubwa watu wanahitaji kuniona nikienda South Africa, sijui Congo, Mozambiki na sehemu nyingine tofauti tofauti. Na bado hivyo vitu ambavyo nahisi ni next year, sijui mwaka ujao. Yeah. Design kama yeah, mengi yanakuja kwa sababu Ruta tumwache Mungu atupe uhai, kama itakuwa hai basi mazuri, tuseme inshallah.
Tusubirie.
So Ruta Man ni multipurpose, ni entertainer, pia ni kama nilivyosema content creator, so siishiwi vitu zaidi nawaletea. Kama unavyoona sasa hivi tuna Unyago, ndo series ambayo naamini imewaleta watu. Pia kuna washiriki ambao pia wengine walikuwepo kwenye Kiben Ten wapo humo kwenye hii series ya Unyago, so unawaona kwa Ruta Man, so best series sana.
Sawa sawa. Kuna moja ya comment ambayo nilipata nafasi ya kuisoma lakini nikasema siwezi kuiacha, ni masi niilete upande wako. Kuna baadhi ya watu wanasema ile series ya Kiben Ten ilikuwa kwa ajili ya Kicheche, lakini Ruta amekuwa kwenye nafasi ya juu, kwamba Ruta Man ameonekana zaidi kuliko muhusika ambaye alitakiwa arudi kwenye industry. Namzungumzia Kicheche kwa sababu aliondoka, amerudi na Kiben Ten, hajafanya kazi nyingine zaidi ya hii Kiben Ten. Lakini mule ndani Ruta ndo ameonekana. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema Ruta amemzima Kicheche kwenye ile series ya Kiben Ten. Kwenye hili unapopokea comment za design hii, ni nini ambacho huwa unawaza kichwani mwako? Lakini pia natamani uwaambie watu kuna ukweli ndani yake hapa kwamba mule ndani Ruta alifanya kwa ajili ya kumzima Kicheche.
Kitu ambacho hawajui, ile series ni ya Kicheche, story mwandishi Kicheche, uongozaji wa kina Kicheche, na aliyenipeleka akaonekana Ruta ni Kicheche. So kama ningekuwa na mzima Kicheche nisingeonekana, kwa sababu
Yaani umemzima kabisa aonekana, ndio maana ukaonekana peke yako, umeonekana sana.
hapana, story yake yani ndio vile ilivyokuwa inataka. Sasa hajazimwa mtu, Kicheche ni Kicheche, Ruta Man ni Ruta Man. So kitu anachotakiwa watu kujua, tunatofautiana character, acting na entertainer, yani kuburudisha. So kila mtu ana ladha yake. So huwezi kucompare Ruta Man na Kicheche au na mtu mwingine. So ladha ya Kicheche, so unapomfeel Ruta Man amekuja na kitu kipya, huyu ana kitu chake, huyu ana hivyo. So hakuna aliye mzima mwenzie, wala sijamzima. Tafadhali dada, usinitafutie vichomi my friend.
Lakini sio mimi nimesoma comment, lakini pia kuna watu wanasema ile imewahi kuisha kutokana na hilo swala lililotokea. Without hilo swala isinge. Mimi nafikisha kile ambacho nyinyi mnataka nifikishe. Sitaki kuonekana ni mgombanishi hapa kati. Nimefikisha kile ambacho wanasema. Ile ilitakiwa iendelee, lakini baada ya kuona Ruta Man anaonekana sana kwa sababu hata comments zilikuwa nyingi zinakuhusu wewe na sio Kicheche, ndipo maana wakaamua kuimaliza kwa mapema zaidi.
Hapana, mwisho wa story ile ilifikia pale ndo mwisho. So hamna, yeah, ndo mwisho wake.
Kaka anatudanganya.
Ni kweli kwa sababu mwisho wa story ndo mimi nakuwa mwenye nyumba, Kicheche mlinzi, so imeisha vizuri. Wewe unataka iendelee wapi? Haya, nieleze. Haya, mwisho wapi?
Sio mimi sasa.
Nipe next Ilikuwaje mwisho wake?
Sio mimi. Ni mashabiki zako. Mimi nafuatilia kila mtu.
Mashabiki huwa siku zote.
Yaani chochote kinachokuwa ni sawa tu kwangu.
Mashabiki wa Kuda man. Yeah man.
Kwa maana hiyo
Achana nao man, wachonganishi man. Ile
lakini unajua wanachokizungumza mashabiki kinakuaga kiko hivi. Upande mwingine kuna ukweli ndani yake, upande mwingine kuna uongo. Yaani kuna ukweli 50% na uongo 50%. Pengine walikuwa wanaona kwamba hapa ilitakiwa iwe hivi lakini ikawa hivi kwa sababu hii na hii, ndio maana wakazungumza.
hamna, atakuwa hivyo. Yaani sasa hivi cha msingi mashabiki waangalie Unyago kwa sababu ndio series ambayo best. Au mambo ya kwamba fulani aliacha sijui nini. Jamani, hii ni sanaa, mtu akiwa anafanya vizuri, story imeisha, msitengeneze uchochezi tukashindwa kupeana kazi. So Kicheche ni best na anajua vizuri na anawakilishaga Tanzania vizuri, so we need respect him. So msitengeneze na mimi nikaonekana mtu wa matabaka. All in all, kwanza ni wadogo zangu kwenye game. Yaani wasanii wengi kama wote wamenikuta kwenye game. So as a bro siwezi kufanya battle na wadogo zangu.
Yeah.
Yeah, so nipo muda mrefu kwenye hii game. So mtu anaposema sijui nimezima, no, mimi kama brother, yani siku zote bro ni bro. Yani huwezi kumzidi babako umri.
Ni kweli.
So yani kama kaka nimeplay part kwamba yeah.
Lakini baba unaweza kumzidi umri, baba kambo unaweza kumzidi umri.
Ya huyo sasa baba wa kambo huyo sasa kingasti wa mama yako.
Wewe unazungumzia baba mzazi sasa.
Ya huyo kingasti wa mama yako. Yeah. Yeah. Design kama hivyo. So sasa hivi watu naomba waangalie sana Unyago. Unyago ndo series ambayo best. So ukiangalia Unyago ndo utakuja kuona okay, Ruta Man ni nani. Ingia kwenye channel yangu ya Boncena Got Talent, angalia pale Unyago uone watu walivyofanya vizuri.
Okay.
So yeah.
Lakini juu ya zile comment kuna ushikaji wote ambao unaendelea between wewe na Kicheche, ule ukaribu ambao ulikuwepo mwanzo bado unaendelea sasa hivi?
Mimi Kicheche sio mshikaji wangu kabisa, ni mtu ambaye ameniita mimi kwenye kazi. Ni biashara tunafanya. Yaani mshikaji ni ule mtu mnashinda, mna hang out, si unajua? Yaani sisi tumeitana kwa ajili ya kazi. It's not my friend. It's a nani wanasema business.
He was your boss.
Yeah, it's my boss, not my friend. So when in business, business imekata, nimeanza na njia yangu. So naendelea na biashara zangu. So muda wote akinihitaji, we back again in business. Tunakaa mezani tena, we make money, we make money man. Yeah.
Hapo sasa nimeelewa. Kwa maana hiyo Ruta alienda kwa Kicheche kwa sababu Kicheche ndo alikutafuta direct ama alikutafuta Baba Asma?
Yani in short ni Kicheche, sasa baba Asma, so ni biashara ya Kicheche. So nitafute nani nani, end of the day ni ya Kicheche. So no matter what happens.
Kwa maana hiyo ulitafutwa na Kicheche kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Kiben Ten. Hapo sasa nimeelewa. Lakini nataka uliweke hili sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema mtu anapokutafuta kufanya naye jambo ama biashara, basi hapo unatakiwa muweke na ushikaji ili muweze kuifanya ile biashara vizuri. Msipoweka huo ushikaji inamaanisha biashara mtafanya, ikiisha hiyo biashara hamwezi kurudia tena biashara nyingine kwa sababu hamjapata nafasi ya kuweka ushikaji. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza, kwa sababu you already told us kwamba Kicheche sio mshikaji wako, hamhang pamoja, hang out pamoja. It's okay. Mnaweza kweli kurudi tena mezani kufanya biashara ikiwa hawezi kuwa mshikaji wako?
Yani hata hapa kama sasa hivi tunaongea interview, akipiga simu kuna biashara mimi naenda. Sasa hivi hapa naweza nikaacha interview huyo nduki man. Naenda man. Yani masaa 24 man.
Okay.
Yani ninachomaanisha friend kwamba tuko, unajua kuna ile anajua mambo yangu, Kicheche da, mwenzako hapa mimi naumwa UTI ndugu yangu, napata wapi?
Oh yeah. Yeah. UTI tena?
Ndio sana nakwambia, sasa ndo mshikaji. Kwa hiyo bwana mimi na UTI, nataka Azuma ndugu yangu, nataka hichi, so huyo ni mshikaji wako. So kuna ile mwana, oya mwanangu, na jambo langu nataka tuonane, tufanye biashara, nataka tu join, tufanye. Okay mwanangu, sikiliza, mimi utanigea kiasi fulani, tufanye. Oh mwanangu, jambo letu limeisha. Basi mwanangu, tukitaka kufanya tena tutakucheki. So mimi fresh, ushikaji wetu ni wa biashara.
Okay.
Sio ushikaji wa kujua mambo yake au nijue mambo yangu.
Okay.
So, yeah.
Sawa. Tukimtoa Kicheche, ni msanii gani mwingine ambao unatamani kufanya naye kazi even though umeshafanya kazi na Kicheche, japokuwa kwa sasa hivi kwenye industry ya comedy tunaona kama kuna matabaka fulani hivi tayari ameshajiweka?
Nahisi wasanii wao ndo wanatamani kufanya kazi na mimi. Yani so mimi ni bro. So wao wananiona before. Mi in short kwa Tanzania, mi ndo msanii ambaye yani nimekaa dini, yani Ikulu nishakuingia kama naenda sokoni. So ni yeah, so yeah, so ni msanii ambaye wasanii wengi wana wish kuwa close na mimi.
Nyumbani kwako kipindi hicho.
Sijisifii. Kwa hiyo wengi wao ndo wana wish. Mimi si wish kufanya kazi na mtu yoyote. Wao ndo wa wish kufanya na mimi. I'm the best. So sina ile kwamba eti natamani, wao ndo watamani. Huwezi kutamani kuwa baba wakati hujamuona baba. Lazima muone baba, ah, kumbe baba anawaga wake wawili. Kumbe baba, baba ana enjoy, kumbe akiwa na mama tu. Ushaelewa? So kama baba, watoto wananiona.
So wao ndo wanawish. So yoyote anayewish kufanya kazi na mimi aje, I'm okay. Nafanya naye kama nilivyofanya sehemu zingine. Oya, sema tu muwe makini. So mnaandaa vizuri Ruta na mimi wa kuua.
Umeisikia kauli ya Ruta? Anakwambia mjiandae vizuri kwa sababu mkishaandaa yeye anakuja anaua. Kwa maana hiyo hata kama wewe ulikuwa huko juu kwa Ruta Man utashuka chini, si ndio hivyo?
Sijasema hivyo, nimesema uandae vizuri mimi nije kukuua, kitu chako kinakuwa kinawaka. Unajua by the way mimi natoka Mbeya, so Mbeya si unajua hata Yesu akija si ndo anafikia kule.
Mna sifa sana.
Yeah, Yesu akifika yani ile buba Mbeya, sisi ndo tutaitwa Ruta man, Yesu amekuja mtembeze da, ndo sisi tunaita. Unajua hiyo. Yeah man.
Kwamba wewe ndio umekuja kuwakilisha watu wa Mbeya hapa.
Yeah, tuombee the best. Unajua Mbeya talented, God bless that. Nini wanaita region au mkoa? Nini ni kwa Kiingereza?
Unataka kuzungumza Kizungu?
Kizungu.
Usizungumze Kizungu, sisi watu wa Swahili hapa.
Haina noma man, samani man, bad man never lie man. Kinge nacho kinaumbwaga man.
Sawa sawa, Ruta kabla hajafika mbali. Umezungumzia swala la wasanii wao ndio wanatamani kufanya kazi na wewe. Kipi ambacho unaona kina kufanya useme kwa jinsi ninavyowatazama wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na mimi?
Performance yangu, kipaji changu, uwezo ambao Mungu amebless inside my body, my mind, yani vile acting zangu. So wewe mwenyewe unajua kwamba Ruta man the best. So no, maisha kama gwaride. So unaona hata kwanza tu mwezi wa 12 yani kwenye mitandao yote yuko Ruta man.
Oh yeah.
Yeah, Ruta man. So yani kuna watu wanajifanya wakubali, najua wanakubali kimoyo moyo. Yani kunja lakini unakubali Ruta mtu mbadi man. Ruta bad man.
Unakubali kimoyo moyo.
Yeah, Ruta man bad man man. Ni mbadi man. Na siachagi nafasi man. Nakanyaga man, nakanyaga man. Paka wakione cha moto man, cha mtema kuni.
Upate tena.
Mimi nisipopata Mungu ananipa man. Wewe so mpangaji man. Bad man sagodi man. Anapanga man.
Sawa bwana, Mtonyo bei gani tumekula kule?
Wapi?
Kule kwa Kiben Ten.
Kuhusu mtonyo, so sometimes mimi naogopaga sana vichomi, unajua.
Tuambie ndugu yangu ili tujue. Kuna baadhi ya watu wanasema walikuwa wanafanya kazi kule hawalipwi, ili uwaonyeshe kwamba jamani nyinyi mlikuwa mlipwi, sasa hivi Kicheche mambo yake mazuri.
Sasa kila mtu na privacy yake. Mimi kiukweli mimi nalipwa, nililipwa vizuri, so respect for him, wanajali is better. So inabidi tuwaheshimu. So ukiona mtu alipo ujue kafanya vibaya.
Okay.
Unajua hata kazini ukiwa unafanya ovyo, mambo ya ovyo, hata mwenyewe siwezi kukulipa my friend. So unakuta watu hawaheshimu, yaani watu wanawakalili watu kwamba akimzoea mtu anaona kama anamweza.
Oh yeah.
So anakuwa anaharibu kazi ya mtu. So kuheshimu kazi ni vizuri kuliko ni kuleteana, kujuana. Wanalipa vizuri na kipato nilichopewa ni kizuri, kinaridhisha, so siwezi kukitaja, lakini si best to me.
Kwa maokoto hapa.
Ndio maana nimefanya vizuri ile.
Nikitoka hapa naondoka na maokoto yangu.
Au nyama man, unataka milioni ngapi man?
Sasa hizo milioni Ruta si ndio umepewa huko kama milioni 2, milioni 3 jamani.
Hata milioni, kwani milioni inaanza shilingi ngapi man?
Milioni 1 inaanzia shilingi 1000.
Au basi milioni 1000 man. Au sio man?
Bwana Ruta anataka kunivuruga. Kwa hiyo Ruta, subiri kwanza. Mtonyo uliopewa ni mkubwa kulingana na hadhi yako.
Yeah man.
Haujapunjwa chochote.
Siwezi punjwa man. Huwezi kumpunja babako chakula man.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Ruta akirudi tena kwa Kicheche akifanya nao kazi kama ilivyokuwa, kwa sababu hakuna misunderstanding yoyote ambayo imetokea baada ya kumaliza kazi.
Hakuna man.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hivi Ruta anafanya kazi zake. As you say, kuna kazi inaitwa Unyago. Inahusiana na masuala ya kimila na desturi ya Kitanzania. Tupe kidogo ili mtazamaji hapa afahamu akitaka kuiona anaiona wapi, lakini pia ni story ambayo inahusu nini. Na pia pengine mtu anatamani kufahamu hiyo story ya Unyago, wewe mwenyewe ndio umeitunga ama kuna mtu amekutungia and then umeenda umeichukua kwa ajili ya kutengeneza clip zako?
Mimi ndo mtunzi nikishirikiana na director Sabi ambaye ndo mwanangu sana, nafanya naye kazi. So story inahusu mapenzi, tradition kwamba binti amekutana na jamaa ambaye ni Ruta Man, maisha ya chini, familia yake inataka mtoto aolewe na mtu wa maisha ya juu ambaye mtoto wa chifu ambaye analilia. So story imesheheni simanzi, furaha na ina maisha ya uhalisia, maisha ya Kiafrika ambayo tunaishi nao hata kwenye jamii zetu, ingawa iko kwenye tradition zaidi, na inaelezea mambo ya unyago, kuchezwa watu ngoma kama unavyojua makabila ya wenzetu baadhi. So ni best story na naamini ndo story ambayo hata tukifungia mwaka mtu anaweza kuangalia, ndo story ambayo unaweza kuangalia baba, hata mtoto wa miaka 2 anaangalia. Ni story ambayo haina mambo ya ovyo hata moja. Yeah.
Okay. Sasa.
Ni zaidi ni kuelimika.
Okay.
Yeah.
Mtu akitaka kuiona sasa anaiona kupitia wapi?
Unyago unaiona kwenye Boncena Got Talent kwenye YouTube yangu pale, unaona YouTube ya Boncena Got Talent, utaona actor wazuri, na mimi si okoti okoti ma washiriki.
Unamaanisha nini hapo?
Mimi nachukua watu wanajua kuact, wanavaa husika. So ukiangalia Unyago ndo series ambayo ina waigizaji smart na wanauelewa mkubwa. Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Hapo nimekuelewa. Sasa mi nataka nikuulize swala moja, swala la mahusiano. Boncena tangu nimfahamu bwana, mi ni mshikaji wangu actually. Asinikane, ila ni mwanangu, tunapiga sana story tukipata time. Sijawahi kuona umenipostia wifi yangu ama kusema upo kwenye mahusiano. What happening there?
Natumia dawa, zile dawa aliniambia nikae mbali na mambo ya mapenzi kwa sababu no, dawa za zinaitwa Ovulation Affinity ambayo inakaa kwenye station Colombian ambayo ina sense kwenye aversion, kwenye smart mindset ya mtu akiwa na awareness ya mahusiano.
Dawa za UTI. Okay.
Yeah.
Kwa maana wamekukataza kabisa.
Yeah, so nachukua kama miaka 20 mbele, so inaweza ka simple. Yeah. No.
Lakini kuna baadhi ya watu wamependa ile couple yako wewe na Latifa. Ile ya kule kwa Kiben Ten. Wanatamani ile couple iwe real.
Wao wanatamani mi no, I don't feel.
You feed them.
Mi ujue nafanya kazi. Ujue mi si feel mambo ya kufeel feel. Yeah, huwa si feel.
You just feed them on what they need. Wape kile ambacho wanakitaka jamani.
Sasa huu ni uasherati unanifundisha ndugu mtangazaji.
Sasa mimi nakufundishaje uasherati?
Ndio kama hivyo.
Hapana, mimi nimesema kile ambacho wao wanataka.
Sasa si waende wafanye wao. Nimekwambia natumia dawa dada. Unataka haya nikifa hapa nani atakuwa Ruta Man man? Eh man. Ruta Man, Ruta Man. Nobody can be Ruta Man.
Kwa maana hiyo dawa zako zinakukataza kabisa kuingia kwenye mahusiano.
Sababu dokta pale Muhimbili alivyoniambia, akaniambia ukirufanya wewe. Hey, nyie huyu nataka niharibu mtoto wa watu.
Sawa bana, mimi niseme tu neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Mashabiki zangu, so kwanza nashukuru sana kwa kunipokea Ruta Man. Nawashukuru sana pia, naomba muangalie Unyago, mwapokee washiriki wangu wanafanya vizuri kwenye Unyago ile pale, mwasapoti, muendelee kuwafuatilia pia washiriki wangu ambao wapo kwenye Unyago. Pia msiache kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, YouTube, na kama kuna mchongo wote unahisi unamfaa Ruta Man, usiogope, sitokufunika sana, kidogo tu, yani nitafanya kidogo tu anzeni na kuachia nafasi yako. So msiniogope guys. So I love you all people who support me. Ruta Man, bad man, never cheat man.
Sawa, Ruta, mimi nataka nikuulize swali langu moja la kizushi. We ni mwigizaji na upo kwenye unyago. Natamani uniambie unyago kwa Kiingereza ni nini? Yaani tunawezaje kuliita unyago kwa Kiingereza?
Ah, Unyago. The matter. The matter.
Naomba mumsaidie Ruta hapo kwenye comment section. Msisahau tu muandike bwana unyago kwa Kiingereza nini, kwa sababu ndugu yangu hapa naona anataka kunilicha matango pori.
The matter.
Sio hiyo.
The matter. Sure, your man, the matter man. Don't stop what the matter.
Hapo umeniacha.
The matter.
Ruta, mimi niache tu. Bwana, mimi naitwa Line, nilikuwa na Ruta Man na umemsikia kwa urefu kabisa. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu. Thanks for your time.